Utakuta afisa maendeleo wa kijiji ni mzee mzee kabisa, ambaye hajui changamoto ya kijana anayoipitia inakuwaje, na kama anaijua ni ya mtoto wake peke yake, lakini sio ya vijana wa kijiji kizima. Mfano, naongelea kijiji sana kwa sababu nimesema naongea kama mbunge wa nilikotoka. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya kazi vizuri na maafisa vijana wa wilaya na maafisa maendeleo wa kata au vijiji. Wao watakuwa wana details nyingi sana. Sisi kama sisi organization tunasema operation inakuwa ni ndogo kwa sababu hakuna fund. Sasa tunaenda kuongea na au tunaenda kufanya kazi na maafisa vijana ni kwa sababu wao wanajua kuna lile gawio la linalokuwa halmashauri la 10% ambapo vijana wana 4% ya gawio hili. Sasa kama hatuna fund, basi sisi tuwe kama ni sauti, lakini tuhakikishe kuwa tuna wale vijana ambao tunafanya nao kazi wanapata hilo gawio la halmashauri. Ni hivyo tu nadhani. Asanteni sana.
Asante. Nimeupenda mfano wake wa kuongea kama mbunge wa jimbo analotoka. Nadhani amegusia kitu cha kuongeza scope of operation, si ndio? Na mimi ningeirudisha kidogo kwenye hii ajenda yetu. Tuna ajenda ya baraza la vijana, si ndio? Leo tumekutana hapa, hiyo ndio ajenda. Lakini kwa pointi aliyozungumzia dada Zainab hapo, ni kweli hii ajenda ya baraza la vijana imekuwa ni ajenda ya vijana wengi wa mjini. Je, vijana wengi wa vijijini wanawaza kuhusiana na baraza la vijana? Wanalijua? Hawalijui. Lakini watu ambao wana access ya kufika huko tofauti na hao maafisa maendeleo na ambao wapo huko vijijini tuliowazungumzia, ni sisi watu tunaofanya kazi kwenye asasi zisizo za kiserikali na ambao tunashuka sana. Watu tunaodili nao sisi ni watu wa level ya chini kabisa. Tunaichukuaje hiyo role ya sisi kuwafikishia hizo taarifa? Kwa sababu mwisho wa siku alizungumzia pia kaka yetu Novatus kwamba tuwaelimishe kwa sababu wale ni watu wetu. Yaani tukienda kuelimisha kuhusiana na baraza la vijana, tunaelimisha kwa sababu ni vijana wa Tanzania, lakini tunaelimisha kwa sababu ni vijana wetu na ambao wanahitaji wapate information hizi muhimu zinazohusiana na wao vijana, ili na sisi tunaofanya kazi kwenye hizi asasi zisizo za kiserikali tufanye kazi na vijana ambao wako well informed kuhusiana na masuala yanayohusiana na vijana, si ndio? Kwa hiyo ningeomba hili pia tuli note down. Nadhani mwishoni tukiwa tuna finalize lazima tuondoke na maazimio kwamba sisi kama sisi tulivyokutana leo ya hii ajenda yetu tumeazimia nini juu ya hiki, tumeazimia nini juu ya hiki, na kipi kinatakiwa kifanyiwe kazi na impact yake ionekane, ili mwisho wa siku isije tukawa tumepoteza muda wa kutosha kukutana hapa kukaa tu kupiga soga nyingi. Lazima sisi tukubaliane kuwa tunataka kufanya vitu ambavyo tunahakikisha vinaleta matokeo. Tulisema akitoka dada pale anakuja kaka hapa, then tunakuja kwa kaka pale nyuma.